Live.
Hii ni Wanawake Live, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Niko eneo la Kimara stopover hapa ambapo inasemekana kuna mwanamama anaitwa jina la Mercy Mkambala ambaye ameuliwa na inasemekana ameuliwa na mumewe. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati wa haki za wanawake na maendeleo ya wanawake tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia zaidi. Na tayari hapa kuna watu ambao tumewakuta, msiba umewekwa mahali hapa. Kwa ajili ya kufahamu zaidi, tumeambiwa majirani ndio watu ambao wanaweza kusimulia na kuelezea zaidi, kwa maana ya wao ndio ambao wana taarifa zaidi kuhusu tukio hili. Basi ungana nami ili tuweze kusikia kutoka kwa majirani walioko hapa pamoja na watu waliofika mahali hapa kuhusu mkasa huu wa kusikitisha kabisa wa ukatili wa kijinsia wa mwanamke ambaye inasemekana ameuliwa na mumewe. Karibu dada, karibu sana.
Asante.
Ehe.
Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 6 majira ya saa 9:20. Mume wa marehemu alikuja kutugongea dirishani usiku. Aliita, tukaitika kama majirani. Akatuambia kwamba nimepatwa na tatizo kidogo, mke wangu amedondoka, kajigonga kwenye meza, kadondoka chini, kapasuka, hivyo damu inamwagika sana, nilikuwa naomba msaada wenu. Tuliamka kama majirani, tulitoka, tukaambatana na mume wa marehemu, lakini kabla hatukuingia ndani, mume wa marehemu tuliona akielekea getini, tukamsimamisha, tukamwambia mbona umetuita lakini unatoka? Akasema nakimbilia usafiri. Tukasema sawa, hatutaingia ndani, tutakusubiri mpaka utakaporudi. Tulisimama kweli kabla hatujaingia ndani. Baadaye muda alirudi mume wa marehemu, karudi na usafiri, kafungua geti akatukuta kama alipotuacha. Tukamwambia umefika? Ndio, nimefika na usafiri. Tukamwambia sawa, twende tukamtoe mgonjwa, sisi tulikuwa tunajua ni mgonjwa. Akasema sawa. Tukamwambia mwambie usafiri apite ndani. Akasemaje? Basi ngoja nifungue geti. Kufungua alikuwa ni bodaboda. Tukauliza mgonjwa anaweza kupanda kwenye bodaboda? Mume wa marehemu alitujibu hawezi. Tukamwambia kama hawezi na amezidiwa zaidi, sasa bodaboda haifai. Mume wangu alimwambia kwamba hivi, hiyo bodaboda uliorudi nayo panda, nenda mpaka darajani pale katafute teksi. Lakini kulikuwa na namba ambayo alikuwa ametuachia ya mawasiliano, mtu mwingine ambaye anamfahamu yeye mume wa marehemu, kwamba tuendelee kuwasiliana na yule mtu anakuja na usafiri. Si kweli tuliendelea kufanya mawasiliano na yule mtu huku na yeye tukiwasiliana. Tumekaa muda kama saa 9 na dakika zisizozidi labda 30 32 usiku.
Ni za usiku, ni za mchana?
Usiku huo ilifika gari aina ya Alex, ilifika ikapiga honi, tukafungua geti akaingia, akiwemo na mume wa marehemu mle mle ndani ya ile gari. Akasema tunaomba, tukauliza mgonjwa yuko wapi? Yuko chumbani.
Wakati wote mlikuwa bado hamjamuona mgonjwa?
Ndio tulikuwa bado hatujamuona mgonjwa, lakini akatuambia tu, akatoa ruhusa, ingieni, yuko chumbani. Tulibisha hodi, tukaamsha binti wake wa kazi, akatoka. Tukamwambiaje, tumeambiwa, tukamwambia wewe umelala? Ndio. Shemeji yako ametuambia kwamba dada yako anaumwa, naomba utuelekeze yuko wapi. Washa taa. Kuwasha taa umeme ulikuwa hakuna, ulikuwa giza. Tukaomba kama kuna taa yote ya kuchaji au simu, naomba uwashe ili utuongoze aliko mgonjwa. Aliwasha taa ya kuchaji, alitupeleka kweli mpaka chumbani. Tumeingia chumbani, tulimkuta yule dada akiwa kitandani amelala, akiwa anatokwa na damu nyingi sana. Lakini kwa kweli ilikuwa ni giza, hatukuweza kuona vizuri sana, ila tuliona tu ni damu inatoka. Dada akiwa kimya, hazungumzi wala haonyeshi chochote kile.
Damu hizo zinatoka wapi?
Zilikuwa zinatoka hapa kichwani kushuka chini, hapa mbele kushuka chini. Tulitoka, tulivyotoka tukaambiaje sasa huyu mtu yuko tayari, lakini alikuwa hajavaa. Tukaomba nguo kwa ajili ya kumfunga.
Yaani marehemu sasa.
Binti alitupatia kanga, akawa amefungwa hapo na wifi yangu. Wanaume ndo waliobeba kutoa chumbani mpaka ndani ya gari. Walivyofikisha ndani ya gari, basi aliondoka mume wangu, mume wa marehemu, Na huyo dereva mimi nilikuwa sifahamu kama ni mdogo wa mume wa marehemu. Waliondoka wakatuambia nyie bakini hapa tukimbie hospitali. Wakasema sisi tukahoji mnaenda hospitali gani? Akasema tutakimbia Bochi. Kweli waliondoka wakaenda mpaka Bochi saa 9 huo usiku. Tumekaa mida ya saa 9:49 mume wangu alipiga simu akasema tumefika hospitali, tumepokelewa hapa na daktari kamfanyia vipimo, imeonekana kwamba amefariki. Basi ndipo tulivyopokea hizo taarifa, tukawa tumekaa hapa sisi. Basi sisi kama binadamu tukakaa tu, tuko kimya, tunawaza ilikuwaje, lakini mengi zaidi dada sisi hatuyafahamu zaidi ya hayo.
Na wewe ni miongoni mwa majirani ambao mlijitokeza mwanzoni kabisa wakati wa lile tatizo, ili tatizo lilipotokea. Kwanza hebu jitambulishe.
Kwa jina naitwa Ana Paulo Kulwa. Hapa ni kwa kaka yangu, huyu ni wifi yangu. Nilikuwa nimekuja kuwasalimia. Lakini katika kuja kwangu tukio likatokea nikiwepo. Basi Mungu akasaidia, ndio huyo mdogo wake kaka yake, ni kaka yake akawa amekuja. Ndio akawa amekuja na gari akaingia. Basi ndio baba tunaomba tuingie wote. Kuingia kwa kweli, yaani ninajisikia vibaya sana, ni kwa sababu ile picha yani najisikia vibaya, ni dada Joyce. I say kile kitendo kilichofanyika pale, hapana. Dada alikuwa na majeraha. Alikuwa na jeraha kuanzia hapa mpaka hapa. Na alivuja damu sana. Sana sana kiasi kwamba yani maswali ambayo yanajiuliza mpaka sasa hivi sina majibu kwamba ilikuwaje. Na mbaya zaidi hatukusikia kelele yoyote kwamba kuna nini, labda tutoke tuangalie kuna shida gani, mbona kuna kelele upande wa jirani. Hapana, hatukusikia kitu chochote. Basi wakawa wamemchukua wakambeba kama mwanamke mwenzetu, tukamstiri vizuri, wakawa wamembeba wamempeleka hospitali ya Bochi. Walivyofika kule tumekaa hapa nje bado tupo na ule house wake. Ndio nikasema nilikuwa nimeacha simu ndani. Baadaye nikasema lakini tunaweza tukawa tumeacha simu ndani alafu wale wakatutafuta, ngoja nikachukue simu. Nikawa nimemtuma yule binti, hebu ingia hapo chumbani na kulala, leta simu. Kuja kuangalia simu yangu nakuta na missed call ninatafutwa na kakaangu. Ndio tu akapiga, nikapokea, akasema tumefika huko hospitali, Mama Damian hatunaye tena. Yaani dada Joyce tulichanganyikiwa tuna yani hatukuelewa, yani I wish hata kama wewe ingekuwa imekutokea hali sijui tu, yani kila mtu na upokeo wake, lakini yani tumeumia vibaya sana. Hatujaweza kulala, tupo, hatujielewi, hatuelewi ni nini kimefanyika. Lakini kiukweli yule dada amevuja damu nyingi na ameumia na aliteseka mpaka kufikia ile hali ya umauti. Aliteseka sana.
Mimi naitwa Agripina Simwe Dominiki, ni mama yake mdogo na marehemu. Kwa hiyo naona kwamba hapa tuko kwake na marehemu.
Okay. Hebu tueleze kwa ufupi taarifa hii uliipataje?
Taarifa hii tulipokea kwamba alinipigia dada ambaye ni mama yake na marehemu. Kaniambia napokea taarifa kwamba Masi kapata shoti ya umeme. Shoti imetokea chumbani, anatoka chumbani anakimbilia sebuleni, ndio anafika kwenye meza hapo sebuleni akajigonga, akawa amepasuka kichwa, damu zikavuja nyingi, kwa hiyo anakimbizwa kupelekwa hospitali, ndo akakata roho. Mimi nilipokuja hapa nimekuta kwa kweli baada ya maskari kuja jioni, kwa sababu tulifika mlango kweli umefungwa, tukakaa nje. Baada ya jioni kufungua, nikawa nimeingia sebuleni mpaka chumbani, nikakuta hali ya sebuleni si kweli. Si kweli, kwa sababu tulivyoingia chumbani tukaona kabisa tukio zima limefanyika chumbani kitandani.
Ambapo yeye alikuwa amesema kwamba tukio limetokea hapa na ni la shoti.
Ni la shoti ya umeme.
Wewe ulitarajia kwa mfano kama ingekuwa ni hapa na ni shoti ya umeme na alipasukia hapa, ungekuta nini? Hali gani?
Mimi ningeikuta hali, kwa sababu kitu kilichotendekea, sehemu ilikotendekea kitu hakukosekani. Zile damu tulizokuta chumbani kwenye shuka, kwenye mito, na kwamba tayari haya masofa yote makochi haya yangekuwa yamerukiwa na damu, hapa chini kungekuwa na damu nyingi sana kama tulio ya kushangaza tuliokuta chumbani. Lakini kama unavyoona hapa kuna chochote.
Ndoa yao labda wewe kama mama mdogo ina muda gani?
Ndoa yao ina miaka 2 na miezi 8.
Na walifanikiwa kupata watoto?
Hawana mtoto. Ila binti ndo ana mtoto.
Ana mtoto ambaye aliolewa akiwa naye?
Kuna mtoto ambaye aliolewa akiwa naye, ndio kuanzia hapa hajapata tena mimba. Alipata mimba moja ya huyu bwana ikawa imeharibika. Kwa ndo alikuwa anasubiria tu Mungu atende kazi yake.
Je, binti amewahi kueleza kwamba labda ana changamoto yoyote kwenye ndoa yake, nyie kama ndugu zake wa karibu?
Unajua mabinti kama hawa, na kama mwanamke wa ndoa aliyefundishwa nidhamu na aliyeelewa kimaadili ya dini, hawezi kutoa ya kwake ya ndani kwa sana jua mwanaume anahitaji sana maombi. Kwa hiyo anaweza akamkwaza, lakini yeye akasema ngoja tu niombe Mungu atambadilisha mume wangu. Inawezekana sisi kwa upande wetu alikuwa hajatuambia, lakini kuna kidogo tu dondoo ambaye alikuwa akifahamu mama yake mzazi.
Kwa hiyo baada ya tukio hili kuna mama yake amesema lolote kwamba binti yake amewahi kumlalamikia?
Baada ya kupokea zile taarifa za umauti, baadaye mdogo wake akanipigia simu, mdogo wake na marehemu ambaye bado yuko Mwanza. Niambia mama mdogo, pamoja na hizo taarifa tulizopewa, lakini hatuna uhakika. Waini mfike sehemu ya tukio, yawezekana mume wake amemuua.
Kwa nini?
Sasa nikasema kweli? Akasema kwa hiyo sikuweza kuuliza kwa nini. Nilichokifanya ni kwamba nikamwambia kundi langu twende kwenye sehemu ya tukio.
Kwa hiyo hajawaambia kwamba labda dada yake aliwahi kumhadisia na tatizo lolote?
Kwa kweli hatujakaa naye sawa, kwa sababu wote tulikuwa kwenye majonzi, lakini baada ya kufika hapa jioni, dada akaweza kunipigia simu niambie mdogo wangu alimkutaje, nikawa nimemwelekeza kwa sababu tayari maaskari walikuwa waishafika, waishatoka, nimeingia nao. Ndio nikamuuliza kwani dada, akasema Mercy jana mpaka saa 6 hivi akasema jana ambaye ni siku ya kuoa marehemu, akasema nimeongea naye, kwa hiyo kulikuwa na tatizo. Na ndio maana alivyoniambia ile shoti nikawa sijakubaliana nalo, na kweli nilofikiria likawa kweli.
Lakini matukio haya ya mauaji yameendelea kutokea katika jamii zetu. Wewe kama mwanamke wa Kitanzania na ambaye pengine unaamini kwenye wanawake kunyamaza wakiwa wanapigwa, wakiwa wananyanyasika kwenye ndoa, una lipi la kuzungumza na kushauri jamii yetu?
Mimi naloshauri ni kwamba mtu ukivumilia moja, la pili, la tatu, ni vizuri tu ukageukia angalau ukapata hata marafiki, hata ndugu, ukamwelezea shida yako, anaweza akakupa mawazo. Lakini vile vile baada ya kuja kukutanika hapa na ndugu wakaja, marafiki wa binti yetu waliweza kutueleza mengi ambayo huyu binti alikuwa ashayapata, mpaka kiasi kwamba alikuwa anawahadisia, wanampa ushauri, wanafanyaje, sio wote, lakini alikuwa na marafiki wake wa karibu sana. Kwa hiyo nalo hilo akunyamaza kivile, ila ushauri ndio ulikuwa mdogo. Nachoshauri mtu anavyokuomba ushauri, naomba mtu ushirikiane naye, umpe ushauri wa kibinadamu na kutoka moyoni, ambao ni kwa kumuokoa. Huyu binti yetu alivyokuwa anaongea na marafiki, labda angetokea rafiki mmoja akamshauri ushauri wa hakika. Kwa wanandoa kuna muda ambao unaweza ukatengana na mwenzi wako hata miezi 6, hata miezi 5, ukaenda pembeni ukakaa. Kwa hiyo mnapopeana nafasi ile, mwaka, miezi, siku, kila mtu anafikiria alikokosea. Kwa hiyo mnapokuja kurudi, kwa sababu Mungu tayari ashawaunganisha, njia itapatikana ya kuanza kuishi. Kwa hiyo anapoongea shoti ya umeme, hilo si kweli kusema ukweli. Nanyi mnaona ni watu wazima, si kweli. Wakati anaita majirani, watu walisha, mtu mwenyewe inaona kwamba alikuwa ishaaga dunia. Na hiyo mita ni kwamba hii ni namba 2 ishavulishwa hii. Kwa hiyo kuna vitu, shuka lilienda polisi, mito, foronya zake zienda polisi. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya ndani tofauti na zile damu za mwanzo. Kama hivi mnavyoona, damu ziko chini pale kidogo, hapa kidogo. Kwa hiyo issue yote ilifanyikia kitandani ya mwanangu.
Mtazamaji, hii ni Wanawake Live. Mimi naitwa Joyce Kiria. Tuko hapa eneo la Kimara Stopover, na hapa tuko kwenye chumba ambacho inasemekana huyu binti mwanamama ambaye ameuliwa na mumewe, na hapa ni kitandani, na ndio mahali ambapo inaonekana damu ni nyingi sana zilizovujia. Kumekuwa na hizo taarifa kwamba alijigonga sebleni, kwamba bwana anasema mwanamke alijigonga shoti ya umeme akajigonga sebleni, lakini ukiangalia pale sebleni hakuna dalili za kuonyesha kwamba kulikuwa na hilo tukio limetokea pale, kwa sababu kama amejigonga pale damu zitaruka pale pale zitaonekana, lakini tunachokishuhudia hapa ni damu ziko kitandani kwa wingi sana, na majirani wanasema kwamba walikuja kumuona hapa kitandani wakiwa hawajui kama bado yuko hai au amefariki, lakini baada ya kufikishwa hospitalini ikajulikana kwamba tayari alishaaga dunia. Mtazamaji, sisi ni Sauti ya Wanawake na ni watetezi wa haki za wanawake, na tunaamini kwamba serikali yetu hii ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kadri ambavyo imeweza kunyoosha mambo mengi katika nchi yetu, hata ili swala la ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika jamii yetu inawezekana kulikemea kabisa na inawezekana likaisha kabisa. Kwa hivyo mimi niendelee kutoa wito wa jamii kupaza sauti Zaidi na zaidi pindi matukio hapa yanavyojitokeza, lakini zaidi sana vyombo vya sheria ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa mamlaka zilizowekwa na sheria zetu, basi tuliangalie swala hili la ukatili wa kijinsia kwa jicho la tatu. Sheria nyingi zinafanyiwa marekebisho, ni wakati sasa wa kufanyia marekebisho sheria ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Iwepo sheria ambayo kabisa ni kama sheria nyingine za ubakaji, za madawa ya kulevya. Watu wanaogopa na wanaacha kufanya hivi vitendo, lakini kadiri tunavyoendelea kushuhudia kila siku mtu anauliwa na mtu anatoa tu sababu za kitoto kwamba mtu kaanguka, kapata shoti ya umeme, lakini hakuna kinachoonyesha kwamba kweli ni shoti ya umeme, alafu akaachiwa kwamba huyu ni mtu fulani anajulikana na mtu fulani ana uwezo fulani, alafu wanyonge kama hawa roho zao tu zikazimwa na hakuna mahali popote ambapo wataweza kutetewa, basi visa hivi huenda vikaendelea. Lakini mimi ninaamini chini ya utawala huu wa awamu ya 5 haya mambo tunaweza tukayakomesha. Viongozi wamekuwa imara sana kusimamia, na hasa Mheshimiwa Rais, hawa wanyonge ambao kwa kweli dada kama ameuliwa kweli, basi haki yake ipatikane. Si tunaamini vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo husika, mahakama itafanyia kazi swala hili vizuri na haki iweze kupatikana. Zaidi sana wale ambao wanakwenda kuchaguliwa kwa awamu nyingine tena kwenda kutunga sheria, basi ni wakati sasa wa kwenda kutunga sheria ambayo inajitegemea, inayozungumzia ukatili na iwe kali kama ilivyo ya madawa kulevya, kama ilivyo ya ubakaji na sheria nyingine zote, uhujumu uchumi. Hii sheria ya kutoa roho ya mtu, jamani, roho ya mtu ni taifa, ni rasilimali watu, ndio watu ambao tunategemea walete maendeleo. Kama kweli tutakuwa tunauliwa namna hiyo, itakuwaje? Kwa hiyo mimi kama mwanaharakati wa haki za wanawake natoa wito kwa jamii. Sasa ni wakati umefika tuwe na sheria maalum ambayo itakuwa inaangalia masuala haya ya ukatili wa kijinsia na sio kuishia tu kuyaripoti alafu inaonekana tu ni kawaida. Tuende sasa tukatunge sheria ambayo itakuwa inaangalia swala hili la ukatili wa kijinsia kwa jicho tofauti kabisa.
WanawakeLive.